Unadanganyika na uwepo wa ibada nzuri hapa tunavyoimba, paka unamwangalia mwenzako unaona kama malaika aliyechelewa kwenda juu, unamwangalia huyu kama unaona kama ni angel, unamuona, lakini wafuatilie watu nyumbani kwao wanavyoteseka. Fuatilia watu kwenye familia zao wanavyoteseka. Mimi nahubiri haya kwa uchungu kwa sababu nararaga saa 6 saa 7 kufanya mashauri ya familia. Watu hawana amani. Hivi ninavyoongea message zinatiririka kwenye simu yangu, lakini ukiangalia zote malalamiko ya familia. Watu wanalalamika. Kuna watu wanatufuatia mitandaoni, wanakubaliana na mimi wanavyoteseka na ndoa zao, wanavyoteseka na watoto wao. Yaani walitarajia kuwa na watoto wema, watoto safi. Watoto wanazaliwa wavuta bangi, madawa ya kulevya, watoto walevi, wanabeba vitu kwa nyumba, ameuza redio, ameuza TV, lakini huna mahali pa kumpeleka, ni mtoto wako, unateseka naye. Alafu Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Huyu mtoto wa aina hii nitakosaje kuchoka? Mtoto mnapiga kufuli, mnafunga, mnaroki mkiwa hapo hapo nyumbani. Unatoka chumbani krokocho, umekaa sebuleni. Ukitaka kwenda nje krokocho. Kwa sababu ukizembea kidogo, simu imeenda, redio imeenda, kitu gani kimeenda, lakini ni mtoto mko naye hapo nyumbani, na anaiba akawape madada kule. Alafu hawa ni watu tuko nao kwenye familia, sio tu kwenye familia, kanisani wapo. Hivi nahubiri uko hapa, unawatesa wazazi wako, unafanya familia yako ikae kwa mateso. Wazazi wakati mwingine wanalia, wanaamka mpaka usiku, baba saidia wanetu, saidia. Yaani wewe ndio uwe wa kutesa wazazi wako, baadaye tupambane na shetani tukapambane na wewe. Wazazi wamekupa kila kitu, wamekusomesha, umesoma mpaka university, walipata school fees kwa machozi, umemaliza, unafanya vitu vya kijinga. Tukihubiri namna hii mnatuambia mchungaji, wewe mchungaji atakuwa ametoka ushago, yani mchungaji mshamba, si vitu gani, dunia imebadilika, lazima tuenjoy. Huwezi kuenjoy kwa kutesa wazazi. Kuenjoy kitu gani? Wewe wanatafuta kazi, wewe ndio unakula mabangi, unakula madawa ya kulevya, umekuwa mlevi,